Faini kwa makosa ambayo wameyafanya, na ambaye atashindwa basi hatua zaidi zitachukuliwa dhidi yake.
Faini kiwango cha kiasi gani? Alafu tuelezee mna mikakati gani ya kuweka kuwafanya hao mawakala wanaopandisha hizi bei.
Tunatarajia faini yetu si, kwa sababu serikali imeshatangaza sana bei hii elekezi. Kwa hiyo faini yetu inakwenda kuanzia milioni 3 mpaka milioni 5 kwa hao ambao watakaokutwa na makosa. Na kwa wale mawakala ambao wametajwa sana, basi na wenyewe tutawaita tuzungumze nao tupate ukweli ulivyo, maanake msema pweke anajitetea peke yake. Kwa hiyo tutawaita na wale mawakala na hawa wanauza kwa rejareja nao watakuwepo, basi tutapata kusikia nani mkweli, nani anasema uongo. Lakini kubwa ni receipt. Receipt ambayo muuzaji wa rejareja ameuziwa bidhaa hii, basi akituonyesha au akitupatia, tutaupata ule ukweli kabisa kama kweli ameuziwa kwa bei ya 18 au ameuziwa 17,700.
Wito wako kwa wafanyabiashara wanaozidishiwa bei
Hizo mimi nitamwachia.
nao eh?
Wewe endelea, mimi nitamwachia.
Sisi tunawataka wafanyabiashara kwanza wazingatie bei elekezi ambayo imetolewa na serikali ya mfuko mmoja wa kilo 50 wa saruji unauzwa kwa shilingi 18,500. Hakuna haja ya kwenda kwenye 19 mpaka 20 kwa sababu sisi tumekaa na waagiziaji na tukaona mwagiziaji anapata faida kiasi gani pamoja na muuzaji wa rejareja apate faida kiasi gani. Kwa hiyo hakuna haja ya wao kufanya bei ya juu kabisa ambayo inamuumiza mlaji. Lakini wito wangu kwamba sisi hatuoni haja ya wao kuendelea kufanya hivi mpaka sisi tukafikia hatua ya kuchukua leseni zao na kuwafungia maduka ili waje na watozwe faini kwa makosa ambayo wanayofanya. Hatupendi tufike huko, lakini wao ndio wanatufanya sasa tufanye hivi. Kwa hiyo tunawaomba wazingatie bei elekezi na watoe risiti kwa bidhaa ambazo wanaziuza. Huo ndio wito wetu.
Asante. Naomba jina lako tena.
Mimi naitwa Mohamed Jafar Jumanne, Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani Halali wa Biashara. Asante.
Asante.